Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan bikum ayuha almushahidun alakarim. Tunaendelea katika vipindi vyetu na leo tutazungumzia kuhusu aljumlatul mufida. Aljumlatul mufida au alkalam. Kwa Kiswahili tunasema sentensi yenye faida au maneno yenye faida. Katika lugha yoyote ile pale mtu anapoongea lazima afahamike. Kama hajafahamika atakuwa hajaongea maneno yenye faida, hajaongea sentensi yenye faida, kaongea maneno ambayo hayafahamiki. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu ni yapi maneno yenye faida au ni ipi sentensi yenye faida? Tutizame kwanza, je, neno moja linatosheleza kumhutubia mtu kuleta maana kamili? Kwa mfano tunaposema alkitab, ad-dars, alhadiqa, yasbahu. Je, unapomhutubia mtu ukamtajia neno moja katika maneno haya, anaweza akafahamu kitu? Inaweza ikaleta maana? Je, neno moja moja kama hivi linatosheleza kumhutubia mtu? Jawabu lake haitoshelezi. Lakini unapoongeza neno la pili, hapo ndipo itakapoleta maana. Kwa mfano ukasema alkitabu mufidun, alkitabu mufidun, au ad-darsu sahlun, ad-darsu sahlun, alhadiqatu jamilatun, alhadiqatu jamilatun, aliyun yasbah, aliyun yasbah. Hapo ndipo utakapokuwa umeleta maneno yenye faida. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba aljumlatul mufida, sentensi yenye faida au alkalam, lazima ipangike kuanzia maneno mawili, na neno moja haliwezi kuleta maana kamili, halitoshelezi kumhutubia mtu. Kwa hiyo tunasema alkalam, maneno yenye faida, ma tarakkaba min kalimataini fa akthar wa afad. Hii ndiyo definition ya alkalam. Ni sentensi, ni mfungamaniko wa maneno ambao umepangika kuanzia maneno mawili kwa uchache na kwenda mbele, mawili, matatu, manne, wa afad, na yakaleta faida, na yakaleta faida, yakaleta maana kamili. Anaweza kuuliza mtu, mbona nakuta baadhi ya maneno moja moja na yanaleta faida? Kwa mfano unapomwambia mtu qum, qum, au unamwambia ijlis, ijlis, au isma, isma, neno moja moja lakini yote yanaleta maana. Jawabu lake ni kwamba hapa pana maneno mawili, sio neno moja. Kuna maneno mawili, moja ndio ambalo limetamkwa na kuna moja ambalo halikutamkwa lakini limenuiliwa katika moyo. Unapomwambia mtu qum, unakusudia wewe, simama wewe, yule ambaye unamhutubia. Unapomwambia mtu ijlis, asili yake ijlis anta, ijlis anta, simama wewe. Kwa hiyo hili neno hulitaji lakini unalinuilia katika moyo kwamba hapa nakusudia mwanamme, nakusudia yule ambaye namhutubia. Dhamiri hapa kiwakilishi umekinuilia moyoni mwako, kwa vile haina haja ya kukitaja kwa sababu kitendo peke yake kinajulisha. Haina haja ya kukitaja kwa vile kitendo peke yake kinajulisha. Na hali kadhalika isma, maana yake isma anta, sikia wewe ambaye nakuhutubia. Kwa hiyo kuna dhamiri hapa ambayo imefichwa. Hivyo uhalisia ni maneno mawili na sio neno moja, isipokuwa moja limefichwa au halitamkwi. Pia mpenzi mtazamaji, je, kwa maana hii kila maneno mawili ni lazima yawe yanaleta faida? Jawabu lake sio lazima. Yaweza kuwa kuna maneno mawili lakini yakawa hayajapangika vyema, hayaleti faida. Sasa hivi nitakuletea sentensi juu yako upambanue ni sentensi gani ambayo ina faida na ni ipi ambayo haina faida. At-ta'iru fawqa ash-shajara, at-ta'iru fawqa ash-shajara. Jawabu lake sentensi hii ina faida, ni al-kalam au ni al-jumlatul mufida, ina faida. Tayari unafahamu ya kwamba ndege yupo juu ya mti, ni maneno kamili ambayo una uwezo wa kumwambia mtu ukamhutubia. Alkitabu alladhi, alkitabu alladhi. Jawabu lake sentensi haina faida, laisa kalaman wa laisa jumlatan mufida. Unaposema kitabu ambacho, Hujamalizia maneno bado. Kitabu ambacho nini? Tayari kitabu ambacho nimenunua ni kizuri. Hapo ndipo ambapo utakuwa umeleta maana kamili. Athaubu nadhifun, athaubu nadhifun. Jawabu lake ni sentensi yenye maana. Laisu, laisu. Jawabu lake haina maana kamili, haina maana kamili kama tunavyoona hapo tafsiri yake. Zoezi la pili, mpenzi mtazamaji, nitakuletea sentensi. Kazi yako ni kuyahesabu maneno yaliyopo katika sentensi hizi, ni maneno mangapi? Yanzilu almataru minas samaa, yanzilu almataru minas samaa. Jawabu lake maneno manne. Yal'abu al-atfalu bilkura, yal'abu al-atfalu bilkura. Jawabu lake ni maneno manne. Kidhahiri unaweza ukaona labda ni matatu, lakini ni manne. Tulisoma hapo kabla ya kwamba katika lugha ya Kiarabu kuna aina tatu za maneno. Kuna alharf, alfi'l, alism. Tari yal'abu fi'lun, atfal ismun, bi hii ni harfun. Tari hii ni harfu. Tutakuja kuichambua katika darasa za mbele, katika mustawa wa mbele, maana zake hizi harfu zina maana gani. Hii ni alharfu. Alharfu hii ina athiri katika maana, inaleta maana tayari, lakini tutakuja kuchambua zaidi katika vipindi vinavyofuata. Alkura pia ni ism. Kwa hiyo hapa maneno ni manne. Imshi, imshi. Hapa pana maneno mawili, pana maneno mawili. Asili yake ni imshi anta, kama tulivyosema hapo kabla. Imshi anta, moja limenuiliwa, limefutwa katika utamkaji. Zoezi linalofuata nitakuachia maneno, halafu nitakuachia sehemu tupu ujaze neno ambalo litakamilisha maana, litaleta sentensi yenye faida, litaleta maana kamili. Jukumu lako ni kuchagua. Nitakuwekea khiari uchague neno moja ambalo litakamilisha maana. Al-azhar, al-azhar, al-azhar ni maua. Uchague neno ambalo litakamilisha maana katika maneno yaliyopo chini yake. Jawabu lake jamilatun, jamilatun. Laisa, laisa, laisa maana yake sio. Ad-dars sa'bun, ad-darsu sa'ban. Chagua khiari moja. Ad-daraja, ad-daraja, ad-daraja. Nataka ulete sentensi yenye maana baskeli ina spidi, ina mbio. Jawabu lake ad-darajatu sari'atun, sari'atun. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.